This is Kangemi Dam. This is a slum. You can see that. Hiyo ni Kangemi Dam unasikianga kule. You can see that hiyo ni Kangemi Dam kule. Kuna nyumba ziko karibu na maji, but our people are living there. This is a life that people are living in Nairobi Kangemi. You can see there, tunaonyesha tu hivyo kwa mbali. Ukiangalia ghorofa kule, hiyo ni Waiyaki Way. Yes, this is Kangemi Dam. This life that this is a slum like Kibera where that people who earn less than a dollar they live there. Huko nyumba ni cheap sana from 1500 to 2000, but iko karibu na mto. You can be affected by many things. For example, sasa kukinyesha kutakuwa na maji inaingia kwa zile nyumba na kuna stima na utapata cholera, diarrhea, magonjwa ya kipindupindu. Unasikianga ugonjwa ikianza kusambaa, those people drink that water, wanafulia, wanaoga ndani, they do everything outside in that water. That water is a basic need they use in this because here kanjo kuja twice per week and people cannot sustain because of storage and that those houses are too small. So this that Governor Mjamu promised that to change life, affordable housing. I've never seen that. Those people should be benefit from affordable housing, not other people's. Because when you say affordable housing, these people they don't go to job every day. They live hand to mouth. Wakipata so moja wana chakula, wakipata so mbili, so tatu. So kwa hivyo but president do something to them.